Lakini tuachane na hayo kwa sasa, tuelekee katika kaunti ya Kwale ambapo jopo kazi la maridhiano nchini maarufu BBi linafanya vikao vyake katika kaunti ya Kwale hii leo, ambapo linatarajiwa kukusanya maoni kutoka kwa viongozi na wakazi wa kaunti hiyo kuhusiana na mustakabali wa taifa.
Na basi kwa sasa tuungane na mwanahabari wetu Nicky Gitonga ambaye anahudhuria kikao hicho ili aweze kutupasha mengi yanayojiri.
Asante Mwanahamisi na Mashirima. Ni kweli tayari kamati ya maridhiano nchini maarufu kama BBi tayari kongamana hapa katika kaunti ya Kwale na alianzisha tu vikao vyao mapema mapema kama majira ya saa 3 kujaribu tu kuokota maoni kutoka kwa wakazi pamoja na viongozi katika kaunti hii kuhusiana na masuala mazima ambayo yataamua mustakabali wa taifa hili, tukifahamu kwamba baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 kulikuwa na tandabelua, basi taifa likaa liendi ndivyo sivyo. Sasa ndio maana Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa NASA Raila Odinga waliweza kufanya ule mkono wa heri ili kujaribu kutatua hizo changamoto ambazo zinakabili taifa hasa kila wakati uchaguzi mkuu unapofanywa. Na kwa sasa najiunga na seneta wa kaunti hii Issa Boy, tumuulize yeye mapendekezo yake ni gani katika kamati ya maridhiano ambayo imezuru hapa Kwale. Pengine mheshimiwa, mapendekezo yako ni yapi?
Asante sana Bwana Gitonga. Kama kwanza pale natoa shukurani kubwa sana kwa hii kamati kufika Kwale, kwa sababu kila ninapokwenda katika sub county ya Kwale kila mtu anauliza wanakuja lini? Lakini leo ndoto imekaribia na kila kitu imekuwa sawa. Hata sikusema mengi sana, isipokuwa changamoto yangu ambayo nimechangia ni kwamba tunataka kuwe na serikali ambayo kutakuwa na maelewano. Yani tunataka tuwe parliamentary system, kuwe na president, tupate prime minister, tupate deputy prime minister, na pia tupate nani yule ambaye atakuwa na wabunge wengi aweze kuwa prime minister aongoze katika nchi yetu. Kwa sababu kama unavyojua wakati tulipofanya uchaguzi mwaka 2007 na 2014 hapa juzi, uliona vile shida ilivyotokea, kwa sababu kulikuwa watu wanapigania power. Lakini tukiweza kuseparate hii power, kuwe na president, kuwe na deputy president, kuwe na prime minister, kuwe na deputy prime minister, basi nchi yetu itaendelea vizuri sana.
Itamaliza vipi fujo? Kwa sababu tunafahamu Wakenya karibu milioni 43, kabila ni tofauti. Hizo ni viti kidogo tu.
Lakini kama unavyojua sisi Kenya ni watu ambao kila mtu anatarajia kuwa na mtu wake karibu. Lakini tunapokuwa separation of power, tunakuwa na president, tunakuwa na deputy president, tunakuwa na prime minister, tunakuwa na deputy prime minister, alafu tunakuwa na opposition leader, kutakuwa hakuna shida katika nchi yetu hii, kutakuwa na amani. Lakini kama unavyojua kila mara wakati wa uchaguzi ukifika watu wanalumbana. So unajua wewe mwenyewe Nicky Gitonga. Kwa hivyo suluhisho ni hiyo. Na wewe umeona hivi juzi baada ya handshake ya Mheshimiwa Raila na president wetu, nchi imetulia kabisa. Kile unavyomuona unakwambia dole, kazi sawa sawa, hakuna fujo, kwa amani kabisa. Kwa hivyo tunatarajia Mwenyezi Mungu ajalie hii tume nayo iweze kuja na suluhisho ambayo itakuwa bora katika nchi yetu ya Kenya.
Kwa hivyo wataka katiba ibadilishwe.
Vizuri sana, kisha 100%.
Asante. Wacha jiunge na mwakilishi wa kina mama Zulea Hassan kifupi, alafu tuongee na katibu wa BBi. Tueleze mwenzako ataka katiba ibadilishwe, kuwe na waziri mkuu, kuwe na rais wa miaka 7. Wewe nawe ataka nini?
Nakubali kwa sababu mimi mwenyewe nilipeleka bungeni sheria ya constitutional amendment ya rotational presidency. Yani ile kabila urais ubadilike kabila tofauti tofauti iwe katika katiba. Lakini hii ya expanded executive naona ni bora zaidi kwa sababu kutakuwa na viongozi wanne wakubwa katika nchi nzima. Kwa hivyo kwa wakati mmoja waweza kuwa na kabila nne tofauti. Kwa hivyo na pia iongezewe kuwa lazima kuwe na kabila, mbadiliko wa kabila katika pale, ndio pia kuwe na wapwani hapo tujisikie na sisi tuko mojawapo wa viongozi na kadhalika. Isiwe tu kabila mbili kama hivi sasa ambazo zimekuwa katika urais. Kwa hivyo naungisha mkono. Lengine ambao nasisitiza hivi viti vya affirmative action vya wanawake, vijana, watu wenye kuishi na uwezo maalumu visiondolewe kabisa. Shida ya Kenya si mishahara ya viongozi. Shida ya Kenya ni ufisadi. Kwa hivyo pia nimeomba kuwe na koti special za ufisadi, zisiwe yani zile kesi zinachelewa kwa sababu majaji wanasikiza kesi zingine. Na ufisadi tunapoteza bilioni 800 kwa mwaka. Tukiondoa, tukipunguza hivi viti ni urongo, tuna save tu milioni 100 kadhaa peke yake. Hata bilioni 1 haifiki. Kwa hivyo shida ni ufisadi, ndivyo nimeomba hapa na.
Asante, wacha nizungumze na katibu katika BBi. Na sasa hivi mmefikisha kaunti ngapi? Na wengine wanasema nyinyi labda tu ni utanisamee kusema kwamba nyinyi vibaraka tu wa Uhuru na Raila tu kupitisha yale ambao wanayataka.
Kwanza hii ni kaunti yetu ya 43. Kutoka Nairobi tulikuwa tumejigawanya katika hii trip.
Kuna wenzetu ambao nusu ya hii kongamano ambao walienda Lamu, walienda Hola na tena wakaenda Lamu, wako Lamu leo. Sisi nasi tulikuwa Voi jana na leo tuko hapa Kwale. Na tutarajia kama wiki ijayo tutakuwa tukienda West Pokot, tutaenda Transmara na Bungoma. Halafu mwisho huu mwezi tutamalizia mikutano yote, tutayamalizia Nairobi.
Na kwa hayo yote mmezunguka karibu kaunti 43, mumeokota nini? Pengine tayari yale ambayo mshayaokota okota, watu wanasema nini?
Hisia ni kama zile zile ambazo ziko huku. Watu wanataka usalama na wanataka usalama ambao utakuweko tukishamaliza uchaguzi. Ndio watu wanataka kwamba serikali ikiundwa wanajiona katika hiyo serikali, wasione tu kwamba ni president ama deputy president. Kunataka kusema kuna wengi sana wanauliza kwamba wanataka kuona katibu mkuu na wadogo wake, na wangependa kwamba katika viongozi za kitaifa, uongozi wa kitaifa wawe wanaona mtu kutoka kwao, isiwe tu makabila yale makubwa makubwa yote ndio huunda serikali. Hilo ni jambo ambao watu wengi waliongelea. Kuna mambo ya ufisadi, jambo moja ambao ni la muhimu sana katika watu wengi ambao watupatia hisia zao, kwamba wamechoka kabisa na ufisadi na wangependa tuwe na njia ya kwamba tutaweza kuyatatua.
Na hizi tetesi ya kwamba nyinyi pengine ni rubber stamp tu ya Kenyatta na Odinga, mnazichukuliaje?
Sasa watu kama President Kenyatta na Prime Minister Raila hawajasema wao kwamba yole ambao wanataka, mtu aweze kusema sisi ni rubber stamp, sababu tu rubber stamp nini? Sisi tuwasikiza wananchi, tutawasema tuliwasikiza wananchi na hayo ndio walisema. Na sisi kutokana na vile wananchi walisema, majibu yetu ilikuwa nini, hisia zetu ni gani, na labda ile advice tutawapatia President Uhuru na Prime Minister Raila, tuwapatia advice gani. Na kutoka hapo ndio mtu ataona kama yale ambayo tumeangazia ni yale Wakenya walikuwa wakitaka ama tumekuja tu kama rubber stamp. Kama
Swali langu la mwisho, kama hizi kamati zenu ama mikutano yenu ambayo mnaifanya katika mikahawa ambapo pengine mwananchi wa kawaida hawezi kufika mahala hapa, mbona msifanye pale kama kwenye uwanja, angalau kila mwananchi atoe maoni yako badala katika mikahawa hii ya matajiri?
yote si mambo ya mikahawa, tunaenda kwa town halls ambao inaendelea na inabidi nini, ni room gani ambayo iko tayari. Waweza kuenda mahali ambayo ukute rumu zote zimechukuliwa, imebidi sasa tuchukue rumu kama hii, lakini huwezi kuchukua watu wote, sababu wote kuchukua uwanja mzima, kila mtu ataweza kuongea. Kwa hivyo lazima tuwachague ni one, kama ukienda kwa youth ujue ni nani ambao ni viongozi wa youth katika hiyo area. So katika kila constituency tunaenda tunatafuta wale ambao ni viongozi wa youth, wanaume, wanawake, watu ambao wana malemavu, tunawaleta wote wao viongozi. Hao ndio sisi huwasikiza, ndio watakuwa na muda wa kuongea. Sasa ukienda unaujaza stadium watu wengi, watu wale wataongea ni wale wale, sababu muda hubadiliki. Hata watu wakiongezeka muda hubadiliki, muda utakuwa ule ule.
Asante sana Paul Mwangi. Acha pia sisi tutaingia huko ndani tusikize watu wana yapi ya kusema. Je, ni yale yale mapendekezo ya kwamba wanataka kuwepo kwa waziri mkuu pamoja na rais wa miaka 7 na pamoja na manaibu wake wawili? Lakini hayo ni maoni ya baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kwale hasa waliochaguliwa, lakini kunao wengine ambao wako huko ndani pia tutawauliza, je, mapendekezo yao ni gani kuona kwamba basi taifa halikuwi na mshike mshike hasa nyakati za uchaguzi, kwa sababu mara nyingi taifa hugawanywa kwa misingi ya kikabila. Anasema kwamba wakitarajiwa kumaliza vikao vyao inapofika mwezi wa 10, ambapo hayo mapendekezo yatawasilisha kwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa NASA Raila Odinga, ili tuone kwamba je, kutakuwa na ile itwaje kura ya maoni ama kura ya maamuzi kubadilisha katiba. Kwa sasa sina la ziada, narudi kwenu studio.